What's up? Mimi naitwa Pablo kama Kawis kama Dawis. Hii hapa ni HKS Tour. Yeah, safari yetu imeanza saa 3 dakika 20 na tunategemea kufika kule baada kama ya masaa 3 hivi. Tutaanzia hapa Mafinga, tutaelekea Iringa mjini. Kuna ndugu zetu pale tutawapitia, then tunaelekea moja kwa moja River Valley. So stay with us. This is HKS Love.
Ikazana wewe unanijua sana kuliko baba na mama. Shida
Jamani, tufumbe macho tuombe. Mtakatifu uliye mbinguni, Baba ya rehema, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi kutukutanisha mahali hapa. Tazama wanao, tunaanza safari hii kutoka hapa Mafinga kwenda Iringa. Tunaomba ukapate kututangulia kwa kila mahali, tuweze kufika salama na kurudi salama kwa mkono wako. Tuomba kushukuru, amen.
Amen. Tabaki kuwa mwalimu mwenye sifa, sibishani na watoto ila
Mimi ndo mzalendo wa HKS. No one like me. Hakuna mtu anayependa HKS kama mimi.
Hujaelewi kabisa, haina haja ujifanye watujua, mbaya zaidi wanakona kipusa.
Hello. HKS
Big brother unazingua.
HKS, gang, gang, gang.
Used to be so happy, but without you here I feel so low. I watch you as you left, but I can never seem to let you go. 'Cause once upon a time you were my
KIJIT Kijiti wa harakati, na leo niko kwenye event ya kwanza, yani event ya mara ya kwanza mimi kuingia ndani ya HKS Party. Ni mwanachama, ila bahati nzuri ndio event ya kwanza, zingine sikuwahi kuwepo. Kwa leo shangwe full 99, mimi ni msanii wa hip hop, hicho nacho naweza nikakitoa leo.
KIJIT Kijiti wa harakati, Kijiti mtoto wa Tanzania, Sakiu. Yo, pesa pesa Mr. Blue nilikosa, nikatoswa, ningekuwa nazo ngekuwa wa kwanza kulipa posa. Sina kosa, ila nkaletwa vikwazo, kisa sina mavazi, sina virosa. Kiukweli natamani la siwezi, nkamwambia mina gari na nyumba inajengwa Mbezi, alinipa mapenzi, ila kweli mina shida na ni siri ya kwangu tuna Mwenyezi. Mapenzi drama, sina script wala storyboard, kisa kwetu shida kubaya zaidi wako Raymond. Mwambie sijapenda lemebidi, ngelikuwa nazo ngemonga gari ngemonga miji, so tambua mina shida.
Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Yeah, don't let me down.
Hello, naitwa Yusta aka Kimwanya wa HKS. Nimefurahi sana kujumuika siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 7 2018 katika shughuli ya HKS hapa River Valley. Ni kawaida ya HKS kila vyuo vikifungwa tutajumuika pamoja, tunafanya party kutoka vyuo tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti. Of course HKS naipenda sana, nimefurahi sana sana sana. Na mara nyingi waga naiombea sana HKS tufike mbali, tukamilishe malengo, tufikie pale ambapo HKS tumepanga kufika. Naipenda sana HKS, viva HKS.
She works the night By the water, she's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him.
Daily struggle.
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna go and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him.
Daily struggle.
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Pablo na hii ni HKS Safari na tuko hapa kwenye waterfalls ama maporomoko ya maji. Ni eneo fulani hivi la kitofauti sana, yani ni eneo ambalo ukija wewe mwenyewe lazima yani relax, enjoy na nini. Mimi nafikiri imefikia time wa Tanzania wanatakiwa kuanza kuwa na jicho la kitofauti kuhusiana na issue ya utalii wa ndani. Maeneo kama haya hapa ni maeneo mazuri sana ambayo mtu yeyote anaweza kuenjoy, kwa sababu imekuwa too much sasa, ni wazungu pekee ndio wanaonekana wanaweza kuona vitu kama hivi hapa, lakini kwa mtu yeyote pia ambaye amefungua moyo wake anaweza kuja na kuenjoy. Oh!